Grace Henry Kingalame naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Grace Henry Kingalame naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya Nyang'hwale na popote nitakapopangiwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Grace Henry Kingalame naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Geita, viongozi wote mlioko hapa, ndugu zangu wa Tanzania wale wote, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uzima, afya na kibali. Hata leo nasimama mbele yenu kumwakilisha yeye kama mtumishi wake. Mimi ni mtumishi wake. Ilimpendeza leo nisimame katika mimbari hii kuzungumza na ndugu zangu wa Geita, lakini mbele ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikiwa kama mkuu wa wilaya mpya ya Nyang'hwale. Lakini pili, na kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kwangu na kwa wenzangu kututeua kumsaidia katika wilaya mbalimbali ambazo ametuteua, na mimi Grace kumsaidia katika wilaya ile ya Nyang'hwale iliyoko hapa mkoani Geita. Nimhakikishie tu Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwamba imani yake aliyoweka kwangu si bure, na nitahakikisha sitamwangusha, nitatumika kisawasawa kuhakikisha maendeleo ya Nyang'hwale yanakwenda, lakini mkoa wetu wa Geita na taifa letu la Tanzania. Lingine, naomba kupiga hodi kwa wananchi wa Nyang'hwale. Mimi ndugu yenu Grace nasema hodi. Wengi tulizoeana kuonana kwenye televisheni, lakini leo nakuja kuwatumikia, na si kuwatumikia tu, nitumieni kisawasawa, kwa sababu ndivyo ilivyompendeza Mungu nije kuwatumikia, na nitatumika sawasawa. Lakini kubwa, naomba sana ushirikiano wenu, tuifanye kazi hii kwa pamoja ili kufanikisha malengo na dira ya taifa letu, na Mheshimiwa Rais aweze kukaa kwa uzuri kule atakapokuwa yupo na kuona kwamba Nyang'hwale inakwenda na mkoa wetu wa Geita unasogea.
Na naomba nianzie kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unafahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nafasi zetu za uteuzi, viongozi wenzetu wanaochaguliwa kwa kuomba kujaza fomu huwa baadaye wanaweza kupata nafasi vile vile ya kuwaona ambao wanawapigia kura. Kwa hiyo wanaweza vile vile kupata ushawishi wa kwenda kuomba kura, na wanakuwa na uhakika nao kwa sababu wanapima vile vile kwamba ushawishi wangu huu umewafanya watu wengi waniunge mkono mapema hata kabla ya kura zenyewe kupigwa. Kwa nafasi zetu za uteuzi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni tofauti. Anayekupigia kura yule anayekuteua humjui, yaani huwezi kumfikia, huwezi kumuuliza wala huwezi kumuomba. Kwa hiyo nimesema nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mheshimiwa Rais anapoteua wala hana mawasiliano na wewe anayekuteua. Unaona tu kwenye kitu kipi ambacho kwa sasa hivi tunakiita mkeka. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lazima nitumie nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na hasa kwa mimi ambaye kwa kweli nimebaki. Nainua mikono juu kwa Mwenyezi Mungu kwa kweli kumshukuru. Na baada ya hapo naomba nitumie nafasi hii sasa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kunipa tena nafasi Ya kumwakilisha kwenye wilaya ya Bukombe. Na kwa maana hiyo akinipa nafasi ya kumwakilisha kwenye wilaya ya Bukombe, amenipa nafasi vile vile ya kuwa kiongozi kwenye mkoa huu wa Geita. Naomba nitumie nafasi hii kwanza kuendelea kukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye tumekuwa nawe toka ulipofika, umetoa ushirikiano mkubwa kwetu sisi wasaidizi wako. Nataka niendelee kuthibitishia kwamba kwa nafasi yangu kama mkuu wa wilaya ya Bukombe nitaendelea kukupa ushirikiano wa kutosha kutimiza majukumu yangu ya kuwa msaidizi wako kwenye eneo husika. Niwaombe ndugu zangu viongozi, na hili naomba niseme tu wazi, hakuna chuo cha ukuu wa wilaya, yaani huwezi kwenda kusomea uongozi wa ukuu wa wilaya. Kazi yetu kubwa sisi, ukishaenda kuna mazingira ambayo utayakuta, kuna viongozi mbalimbali, kuna wananchi. Kikubwa ni kwenda kutoa ushirikiano na kuomba ushirikiano kwa watu ambao tunawakuta. Na mimi kwangu, wengine hao nimefanya nao kazi, wengine tunafahamiana. Ndugu zangu, karibuni sana Geita. Na mimi kama kaka yenu sasa, naomba nitumie nafasi hii tu kuwaambieni, natoa ushirikiano mkubwa wa kutosha kwenu ili muweze kupata mafanikio makubwa ya kutekeleza shughuli zenu katika maeneo yenu mbalimbali. Naomba vile vile niwaombe watu wa Bukombe, na mimi leo ni mpya kwa sababu Keko mmenisoma upya. Kwa hiyo mnipokee upya, sio vile vile mlivyokuwa mmenizoea siku zote.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa uhai ambao ametuwezesha kuiona siku ya leo, na pili kwa kutuwezesha na kutukutanisha kwenye siku hii muhimu ya kiapo kwa ajili ya waheshimiwa wakuu wa wilaya. Nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambazo anaendelea kuzifanya za kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo. Uamuzi wa kuteua waheshimiwa wakuu wa wilaya na kuwapanga upya waliokuwepo ni uamuzi ambao uko kwenye mamlaka yake. Ni uamuzi ambao tumeweka sisi wananchi kupitia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Rais anatimiza wajibu wake kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumshukuru sana sana kwa kututeulia waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao leo hii wameshamaliza kula kiapo. Bahati nzuri, wakuu wa wilaya hao ambao wameteuliwa leo ni wakuu wa wilaya ambao bahati nzuri wengi nawafahamu. Nawafahamu kwa namna ambavyo tumefanya kazi, na baadhi yao wameeleza maeneo ambayo tumekutana. Hata dada yangu Grace pia tunafahamiana vizuri, tumefanya kazi pamoja. Sina mashaka na uteuzi wa waheshimiwa wakuu wa wilaya. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu. Kwa nini huyu kaletwa hapa? Rais ana mamlaka kumpeleka mara popote kiongozi yoyote. Kwa hiyo kama tuliwakopesha maendeleo ya personal growth, ilikuwa ni mkopo. Kama wazazi wale walikuwa na uwezo, wakati mwingine uwezo unapungua, wanaomba misaada, wanasaidiwa, watoto wanajiendeleza. Mheshimiwa Rais akaona hawa wakalipe madeni Geita. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa twendeni tukawape ushirikiano, tuachane na mambo mengine, tufanye kazi ya maendeleo. Si hapa tukaanza sasa, afadhali kama tuna kambi zetu, kambi yetu imeimarika. Hamna kambi, iko kambi moja, Rais Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana.
Kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.